Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatil Hajj, chuo cha hija, na leo itakuwa ni mada 11 na tutazungumza kuhusu anwa'u alhajj, yani aina za hija, na tutachukua aina ya kwanza ambayo inaitwa al-ifrad. Ndugu zangu Waislamu, nikisema anwa' alhajj, aina za hija, maana yake anwa'u an-nusuki, anwa'u an-nusuki, yani aina za ibada ya hija, au maulama wengine wanaita anwa al-ihram, aina za kuhirimia. Na hizi zimethibiti katika hadith ambayo ikapokea Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, haithu qalat, aliposema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala man arada an yuhilla bilhajji falyuhill, yoyote ambaye anayetaka kuhirimia kwa ajili ya ibada ya hija tu basi ahirimie. Waman arada an yuhilla biumrati falyuhill, na yule ambaye anayetaka kuhirimia kwa ajili ya umra tu basi ahirimie. Waman arada minkum an yuhilla bihaji wa umrati falyaf'al, na atakayetaka mmoja wenu nyinyi kuhirimia kwa ajili ya ibada hija na umra falyaf'al, na afanye. Hiyo ndio hadithi au mwisho hadithi hapo. Kwa hivyo yoyote ambaye atakayehirimia umra kisha baadaye akavua zile nguo baada ya kutekeleza umra na akatulia na kuburudika mpaka siku ya mwezi 8 wa hija, hii wanaita umra. Na yule ambaye atakaye afrada, atakayefanya kwamba iwe moja tu hija au qarana, au akaunganisha baadaye mbele yake na umra, ahalla yawm an-nahr, basi siku ya kuchinja mwezi 10 ndio itakuwa kwake ni halali. Na hizi ibada tutazifafanua insha Allah kwa siku yetu hii ya leo. Tutaifafanua ibada ya kwanza ambayo inaitwa al-ifrad, kwa sababu ziko tatu hizi. Ya kwanza al-ifradu, na ya pili at-tamattu, na ya tatu al-qiranu. Naam, al-ifrad maana yake ni kuhirimia hija fakat, bas, akatia nia kwamba yeye anafanya ibada ya hija tu bas, yani atekeleza ibada ya hija bila kufanya umra, ikiwa kabla au baada. Kisha baadaye huyu mufrid atafanya matendo yote, nguzo za hija atazitekeleza na wajibu za hija atatekeleza tangu siku ya mwezi 8 mpaka ihramu yake ataivua siku ya mwezi 10, siku ya sikukuu ile wanaita yaumun nahar, siku ya kuchinja. Na atakapoleta talbia, talbia yake itakuwa hivi: labbaika hajja, au atasema labbaika hajjatan, au atasema labbaika bihajjatin, na yote hayo inajuzu, alhamdulillah. Hukumu ya aina ibada hii ya ifrad, wamekubaliana na ilmu kwamba yajuzu, inajuzu kufanya hivyo kwa hadithi ya Aisha ambayo tulitangulia nyuma kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewachagulia, amefanya khiyar mtu achague, man arada an yuhilla bihajj falyuhilla, atakayetaka Kuhirimia kwa ajili ya kufanya ibada hija tu, basi na afanye. Ama upande wa kuchinja kichinjo alhadiu, wa maulama wamekubaliana kwamba huyu aliyofanya ibada hii ya al-ifrad laisa ala mufrid bilhaji hadiyu, hatakuwa na kuchinja. Kwa hivyo yeye hatakuwa na kuchinja. Walidha, kutokana hivyo basi, fa innal mufrida, huyu aliyoweka nia hii au ibada hii ya ifrad, yuhillu min ihramihi ba'da rami, atatoka katika ihramu yake na atafanya yaliyokatazwa baada kulenga tu bilhalqi, na baada ya kunyoa au kupunguza, mubasharatan, hapo hapo, min ghairi ihda, bila kwamba yeye achinje kwanza, kwa sababu kichinjo hanacho, hukumu yake hatochinja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio aina ya kwanza ya yule ambaye ataka aingie katika aina hii ya al-ifrad, anaweza kufanya na utaratibu wake, talbia yake na hukumu yake na nia yake na vipi atachinja usichinje, itakuwa ndio hayo. Ndugu zangu Waislamu, naktafi bihadha alqadar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.